Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu, hatimaye ametujalia tena siku nyingine. Hii ni siku ambayo Bwana mwenyewe ameifanya, kwa hiyo tuna nafasi ya kufurahi, tuna nafasi ya kushangilia kwa sababu tu ya uzima ambao ameendelea kuuweka ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa jana, majira yakapita, changamoto zote tulikuwa nazo, lakini jana ikapita. Yaani changamoto ambazo na shida ambazo zinaendelea kutokea kwenye maisha yako haziwezi kuzuia safari yako ya kuendelea mbele, haziwezi kuzuia matendo ya Mungu ambayo ameyaandaa kwenye kesho yako. Na ndo maana jana tulikuwa na shida, jana tulikuwa na changamoto, jana tulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinatuliza, vinatukosesha kabisa amani kwenye mioyo yetu, lakini jana ikapita. Si unaona? Na ulidhani kabisa kwamba sijui kama naweza nikatoboa, sidhani kama naweza nikafika asubuhi, sidhani kama naweza nikaiona kesho yake, sidhani kama naweza nikaiona siku nyingine. Ilifika mahali ukawa na hayo maswali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa rehema za Mungu na kwa msaada wa Mungu umejikuta kwenye neema nyingine, umejikuta kwenye siku nyingine, wala sio kwa akili zako, wala sio kwa nguvu zako, wala sio kwa sababu unapendwa sana. Hii ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Ametupa sababu ya kuiona siku nyingine kwa sababu kuna sababu ya kuendelea kutumika mbele zake, kuna sababu ya kulijua kusudi la Mungu ndani yetu ili tuanze kuliishi. Yaani haupo duniani kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwenye ratiba yetu ya mfungo wa maombi. Leo ni siku ya 17 kati ya siku 21. Haikuwa rahisi. Naendelea kusema hivyo, ni mkono wa Bwana umetushika, ni mkono wa Bwana umetubeba, umetuvusha na tunaelekea kukamilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na sema asante pia kwa ajili yako ambaye umeendelea kuwa mwaminifu sana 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 katika ratiba za madhabahuni. Ukweli ni kwamba Mungu hawezi kunyamaza kwenye maisha yako, nami ninazidi kupaza sauti kila iitwapo leo. Mungu akukumbuke namna ambavyo unajitoa, namna ambavyo unashiriki mifungo, namna ambavyo unashiriki baraka mbalimbali za madhabahuni, namna ambavyo unashiriki kanuni mbalimbali za kimungu madhabahuni. Mungu wa mbinguni asinyamaze kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda mimi nisikuone namna ambavyo unajitoa, lakini Mungu aliye karibu na wewe, kwa sababu mimi naweza nikawa mbali na wewe, lakini Mungu ambaye namuita kila siku, Mungu ambaye tunamuomba pamoja kila siku, yuko karibu na wewe kuliko unavyodhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu asinyamaze, hasa kwa wale pia ambao wanaendelea kuachilia sadaka zao madhabahuni, sadaka za mifungo. Lakini naendelea kukukumbusha pia kwamba tutakapokamilisha siku ya mwisho ya maombi yetu ya siku 21, kuna sadaka ambazo tutaziachilia. Kwa hiyo una nafasi ya kuanza kujiandaa sasa, una nafasi ya kuanza kuandaa sadaka yako. Wala wakati mwingine kama umeshatoa, Mungu akubariki, lakini wakati mwingine usipambane sana haraka haraka kuitoa. Unaweza ukaihifadhi, unaweza ukaitunza, ukaanza kuiombea. Kama hauna, unaweza ukaanza kumwomba Mungu akupatie, kwa sababu Mungu ndo anayetoa. Neno la Mungu linasema Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo hata kama hauna sadaka, hauna kitu cha kutoa madhabahuni, unayemuomba ni Mungu. Kwa hiyo mwambie Mungu akupatie, na Mungu akikupatia hakikisha unaachilia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo endelea kuiandaa sadaka yako. Siku ya Jumamosi tutakuwa tunakamilisha maombi yetu, na itakuwa ni siku ya mwisho kabisa 21, na kuanzia hapo sasa ndo tutaanza kutoa sadaka zetu. Kwa hiyo unaweza ukatoa Jumamosi, unaweza ukatoa Jumapili siku ya Pasaka, na mwisho wa kutoa itakuwa ni siku ya Jumatatu, ili kwa pamoja sasa tuendelee kuziombea sadaka zetu ndani ya hizi siku tatu, kuanzia Jumamosi, Jumapili pamoja na Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo ya kwanza, lakini kuna kitu kingine ambacho nataka nikusaidie hapa kuhusiana na ratiba ya maombi ya kufungulia kwa leo siku ya 17. Wakati nipo kwenye maombi leo usiku, kuna kitu Mungu akanionyesha hasa kuhusiana na wanawake, kuhusiana na wamama, kuhusiana na mabinti, na baada hapo nikapata msukumo sana wa kuomba juu yao. Sasa nazungumza na wewe, na hiki kitu hakimzuii kijana wa kiume, hakimzuii baba, hakimzuii mvulana, hakikuzuii ewe mwanaume kushiriki maombi haya, kwa sababu una nafasi ya kuomba pia. Kitu ambacho tumekipata ni kuomba kwa ajili ya wanawake, kuomba kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo sisi wanaume tuna nafasi ya kusimama kuomba kwa ajili ya wake zetu, tuna nafasi ya kusimama kuomba kwa ajili ya mabinti zetu, tuna nafasi ya kusimama kuomba kwa ajili ya wazazi wetu, mama zetu, unaelewa, bibi zetu. Tuna nafasi hiyo. Haimaanishi kwamba leo sisi tunakuwa pembeni tunawacha wa, hapana. Wanahitaji watu wa kuwasemea, wanahitaji watu wa kuwasemea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi sana vimeharibika, kuna misingi mingi sana imeharibika kwa sababu shetani amepata nafasi ya kumtoa mwanamke kwenye nafasi yake. Amepata hiyo nafasi. Hakuna tena wanawake ambao wakati mwingine wanaweza wakawa na ule ujasiri wa kwanza wa kusimama kwenye nafasi zao, na Mungu akatambua kabisa kwamba kuna mwanamke katika nyumba fulani. Hiyo nafasi wakati mwingine imeondoka sana.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nafasi nyingi sana, nafasi za malezi kwa sasa zimekuwa adimu sana. Ndoa zinazidi kuharibika, wewe ni shahidi. Idadi ya talaka inazidi kuongezeka, mahusiano siku hizi sio mazuri sana, huduma za watumishi mbalimbali wanawake zinazidi kupotea, zinazidi kudidimia, wanazidi kujidharau kwa namna moja ama nyingine, wanajichukulia kawaida. Kwa hiyo tuna nafasi ya kusimama na kuomba, tuna nafasi ya kusimama na kuomba, na hili jambo tusilichukulie kawaida. Tusilichukulie kawaida. Roho za uharibifu zisimpate mwanamke. Na hiki ni kitu ambacho tunakwenda kukitamka leo kwenye maombi yetu ya kukomboa na kumiliki. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Baadaye nadhani nitakushirikisha pia mstari ambao tutausimamia kwenye haya maombi ili tuweze kuungana pamoja katika hili jambo. Neno la Mungu linasema wawili watatu wakikusanyika na kukutana kwa jina langu, basi na mimi niko pamoja nao. Maanake ni kwamba Yesu Kristo yuko pamoja na sisi katika haya maombi. Nikutakia wakati mwema. Leo ni siku ya 17, nazidi kukupa hongera sana kwa kushiriki maombi haya, na Mungu sio dhalimu, hawezi kukusahau kabisa kwa hiki unachokifanya na kwa jambo hili ambalo unalishiriki madhabahuni. Nikutakia wakati mwema. Shalom.